Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa wote kwa ujumla wale mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Naam, bila shaka insha Allah Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa siku ya leo napo kufika katika bahari hii na kutoa darasa litakalohusu ni namna gani utajifungua vifungo, namna gani utajifungua vifungo na kusafisha mwili wako kupitia maji ya bahari. Lakini pia darasa hili litagusia na litaeleza ni namna gani ya kupata mvuto katika mambo yako na kufungua mambo yako na kuweka mvuto katika mwili wako katika mambo yako kupitia maji haya ya bahari, kupitia maji haya ya bahari. Insha Allah, naombeni tuwe pamoja katika darasa hili litakalotuelekeza ni njia gani, namna gani kutumia maji haya ya bahari kwa namna moja au mbili. Lakini pia itakuja kutoka darasa ni namna gani utamuita jini kutoka baharini, ni namna gani utamuita jini au utawaita majini kutokea baharini, ni njia gani zitatumika. Hayo yote tutakuja kuelezea katika darasa jingine litakalofuata insha Allah. Kwa sasa ni nyoke moja kwa moja katika darasa ambalo linahusu siku ya leo, ni namna gani utafungua vifungo na vya katika mwili wako kupitia maji haya ya bahari. Bila shaka ndugu zangu, haya maji huwa na namna mbili. Maji haya ya bahari, kuna maji yenye kutoka na maji yenye kuingia. Maji haya yana namna mbili, kuna maji yenye kutoka na maji yenye kuingia. Yote yana namna yake na yote yanatumika biidhinillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, maji haya basi yana namna yanavyotumika. Utatumiaje maji haya katika kujifungua mwili wako, katika kujisafisha mwili wako na kujiweka mvuto katika mwili wako? Twende moja kwa moja tufuatilie darasa yetu hii kupitia channel yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kulike katika channel yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani pale unaposubscribe katika channel yetu hii, basi kuna darasa wakadha wakadha zinazokuja, ni rahisi wewe kuzipata insha Allah. Na moja kwa moja naanza kuzungumzia haya maji yenye kurudi. Hakika maji haya yenye kurudi yanarudi na mambo mengi. Hakika maji haya yenye kurudi yanarudi na vitu vingi. Hakika maji haya yenye kurudi yanarudi na baraka nyingi. Kama mnavyoona ndugu zangu, maji haya ndo yenye kurudi. Haya yanarudi na mali nyingi. Ni namna gani utaweza kuyatumia? Hakika ukiyatumia maji haya kwa uzuri, kwa vizuri, basi unaweza ukapata faida nyingi sana kupitia maji haya. Namna gani na njia gani ya kuyatumia maji haya? Insha Allah, kwanza tunaanza kuelezea haya maji namna hivi yanavyokuja, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoyajalia maji haya huwa yanatoka afu yanarudi. Usiri mkubwa anao Mwenyezi Mungu juu ya maji haya. Maji haya yanavyorudi, basi utayachota namna kama yanavyorudi. Kisha ukishayachota utaelekea nayo moja kwa moja nyumbani kwako, au utaelekea nayo moja kwa moja mahala ambapo unaweza ukafanya jambo lako. Kisha maji haya utaenda kuchanganya na maji mengine ya kuoga. Ukiweka maji yako haya ya bahari, ambayo bahari yenye kurudi, maji haya yanayorudi ya baharini, basi utaweka katika ndoo. Baada ya kuweka katika ndoo, utachukua dawa. Kuna dawa inaitwa mvuto, utaichanganya mule. Kuna dawa inaitwa kasela, utaichanganya mule. Kuna dawa inaitwa manemane, utaichanganya mule. Dawa zote hizo unakuwa unazichanganya mule. Lakini pia utachukua na marashi utachanganya mule. Nikimaanisha ya kwamba katika hizo dawa utakazozichanganya mule ni dawa ambazo umezitaja kiuchache zaidi, lakini dawa hizi zipo nyingi. Utachukua zile dawa zenye mvuto mbarikiwa, utachukua zile dawa zenye mvuto, zenye kubarikiwa, zenye kufungua, manemane, zote utazijumlisha kwa pamoja.
Kisha utazichanganya katika maji yale ambayo umeweka mule kwenye ndoo kwa uchache. Maji haya utakayoweka kwenye ndoo utaweka kikombe kimoja cha chai, kikombe kimoja ambacho ni cha kunyia chai, utapima mule, utaweka maji hayo kikombe kimoja kwenye ndoo, kisha utaweka hizo dawa zote ambazo ni za mchanganyiko, alafu kisha utajaza na maji ya kawaida, kisha utakwenda kuoga. Lakini kabla hujaenda kuoga utaongea, Ewe Mwenyezi Mungu ndo unajua usiri wa maji haya. Ewe Mwenyezi Mungu ndo unajua uficho wa maji haya. Kupitia maji haya, kupitia baraka hii, maji haya ya bahari, Ewe Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako na kwa utukufu wako, naomba ujalie maji haya basi yaende kuwa mvuto kwangu, yaende kuwa mvuto wa mali juu yangu, yaende akanifungulie katika mambo yangu, yaende akanivutie mali. Hakika maji haya yakirudi yanarudi na mambo mengi sana. Leo Mwenyezi Mungu jalia katika yale mambo ya kheri yaliyorudi na maji haya, iwe mali iwe baraka, basi ziniangukie mimi popote pale nilipo, hali ya kuwa bahari ilipokuwa na mvuto na kupendwa na watu kutokea mbalimbali kwenda kuiona bahari, basi na mimi niwe mmojawapo katika dunia hii, niwe napendwa na watu watoke mbalimbali, wawe wenye kunifikiria mimi na kuniwaza kuja kuniona mimi na kuletea heri na baraka zilizojaa tele. Baraka hizo ziwe za heri na zisiwe za shari. Insha Allah, darasa litakalofuata litazungumzia namna gani ya kutoa vifungo na ni namna gani ya kusafisha mwili kupitia maji haya ya bahari, namna gani pia ya kutoa nuksi kupitia maji haya ya bahari. Hakika nimeongea kwa uchache, lakini maji haya yana siri kubwa. Maji haya yana mambo mengi insha Allah. Kwa yoyote atakayehitaji kufaidika zaidi, insha Allah itapatikana wasaa, itapatikana wakati, tutaendelea kuzitoa darasa hizi. Kikubwa wewe unachotakiwa usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.